Yes bana, karibu sana mtazamaji wa Muujiza TV. Mimi naitwa Biva Fraser na Kiroma Leopold Ushindi. Asante kwa ndugu zetu wanaitwa Aznas Printing, kazi yao ni kufanya embroidering, lakini pia kufanya ile printing kupitia kampuni bora ya Aznas Printing. Wako Mikocheni, Asmara Street opposite na Fashion Hotel. By the way, pia leo tuko na mzee wa ungo, influencers wa Simba. Kuzungumzia mzee wa ungo, na hope kwamba ni mengi ambayo utazungumza naye. Mzee wa ungo anakuaje?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawa, nashukuru Mungu alhamdulillah. Msimu unakaribia hapo unaona.
Karibu sana HQ za Muujiza TV.
Ah, nashukuru hapa nyumbani Miujiza TV, muda wote nitapohitaji kuja nafika, nafanya na interview na nyinyi. Kikubwa sasa hivi ni moto moto zipo kwenye nini, kwenye usajili.
Hapo hapo mzee wa ungo. Dirisha la sajili bado siku kadhaa hapa, lakini Simba muonekana kwamba usajili wenu ni kinyonge sana mzee wangu, shida ni nini?
Usajili wa Simba sio kinyonge, bali viongozi wa Simba ni viongozi ambao wenye weledi mkubwa na wenye kutambua nini thamani ya wachezaji. Wewe angalia, Simba hakuvunja wachezaji wake wote, wote wachezaji wake wa msimu uliopita wa kigeni wapo, wakina nani, wakina Ribase Gwe, wakina Anicet Oura, ukienda wakina Mpanzu.
Bajaber imemuondoa bwana. Bajaber imemuondoa.
Pati namba, na ndio maana nikakwambia angalia Bajaber kaondoka, alikuwa hapati namba Simba, si ndio? Manake zile nafasi zilizokuja kukavwa na wachezaji wapya, manake ni nafasi ambazo kwa zipo open ambazo kwa zichezwi, lakini kuna watu wanashtuka na usajili wa pembeni kwa sababu wamesahau Simba kuwa kuna vifaa vijaondoka ambavyo viliwaadhibu mwaka jana. Sijui naeleweka ninachokiongea. Manake Yanga akumbuke anafanya usajili mkubwa kwa sababu anajua alichofanyiwa mwaka jana, hataki kifanyaje?
Jirudie tena.
Jirudie. Sijui umenielewa hapo ninachokiongea. Angalia tumecheza naye mwaka huu, tuseme mwaka huu Yanga tumecheza naye mechi tano, mechi nne. Tumecheza ngao ya jamii. Alitufunga endapo kuwa sisi hatukufanya usajili dirisha dogo. Kweli si kweli? Tukatoka hapo tukacheza ligi kuu mechi mbili, tukatoa sare. Tukatoa 2-2, tukaja kutoa sare, si ndio?
Bila bila.
Ya bila bila. Ukija tena mechi tuliocheza ya Muungano Zanzibar tumempiga.
Zanzibar.
Umeelewa?
Mkamchukua na Mwanamwali.
Tukamchukua na kombe kabisa. Maana yake jiulize, yeye katufunga akachukua kikombe ambacho ni ngao, hakina thamani yoyote, ni mbao tu ilikopo halina, yaani ule sijajua kama sio mti mwembe mkorosho. Sababu ngao zimetengenezwa kwa mbao. Umeelewa? Lakini sasa watu wanajisaulisha, wanajisifia, hao wamemchukua sijui nani pa nani wanaitwa nani?
Shalulile.
Shalulile sijui Paulo Shalulile sijui nani.
Peter Shalulile.
Peter sijui Peter. Na siku zote atapita kweli. Kwa sababu jina la Peter ni kupita. Sasa atapita kweli Yanga kwa sababu Yanga
Ni mali ile shehe.
Mchezaji kacheza mechi 13 goli 3, mali inatokea wapi?
Angalia misimu kadhaa hapo kwenye ligi ya South Africa amewasha.
Sasa jiulize ni sasa kama na rekodi unavyochukua Boko kipindi cha ligi za nyuma aliziwasha. Na leo Boko akaonekana thamani nchi nyingine, ndio kwa mfano kwa huyu nani huyu Shalulile sijui Shalulile.
Si mko mnamtaka na nyie.
Nisikize vizuri, Simba alimuingiza mkenge Yanga. Simba hakuwahi kutaka mtu ambaye kwenye timu yake ana magoli 3 mechi 13. Hichi kitu nataka nikiweke wazi kabisa. Naongea kabisa.
Mbona za moto hizo wakati mwenyewe mlionyesha mlikuwa mnamtaka sana Shalulile.
Nisikize vizuri, Simba anapohitaji kumpata mtu hawezi kumwachia kepesi wepesi. Hivi nikuulize tu swali tu dogo. Simba ndio timu ambayo sasa hivi inaonekana ina hela kuliko Yanga, kweli si kweli?
Hiyo exclusive.
Nakupa. Simba anamiliki gari zuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Mzee Eliza.
Eliza, wewe mwenyewe umeiona. Simba ndo anamiliki mabosi wawili wenye hela. Yanga anamiliki bosi mmoja tu JSM. Lakini Simba tunamiliki mabosi wangapi? Wawili. Kuna Jeruti na kuna Mo. Maana Jeruti akirudi hiki, Mo analeta hiki. Wewe niambie, Simba angekuwa anamhitaji huyo mchezaji hivi angeshindwa kuja? Sema Simba walifanya vile kwa kumwa project yule mtu akacheza kwenye timu ambayo inomfaa yeye. Kwa mfano, yule mchezaji ni wa kizee, lazima akacheze kwenye timu ya wazee. Na Simba tulimnyanyua yule mtu afanyaje apate usajili. Na maana tulivyotangaza tunamtaka, maana yake sisi hatukumtaka kweli ili tuingize choo cha kike Yanga.
Oh, kwa hiyo nataka kusema kwamba mlioingiza mkenge Young Africans.
Hiyo mapema tu. Hujai kuambia umeoga lakini mjini hauendi. Na sisi Jangwani niwaambie tu tunaenda tena kama kawaida kuchimba dawa.
Pamoto hapo shehe.
Mimi sinakwambia tarehe 12 si kesho kutwa. Mimi naomba waahidi uchukue mambo nini hii ahadi ninayoweka hapa. Tarehe 12 kesho kutwa tunacheza na Yanga tena. Yanga sisi watuandalie chaka letu, sisi tunataka kujisaidia pale. Tarehe 12 tunamfunga.
Lakini wamesajili wana vyuma.
Hebu angalia mimi chuma changu nimekutajia, kuna Ibrahim Doumbia. Ana mikimbio kama Peter Osimhen.
Lakini unakumbuka kina Dumbi akija hapa kwetu waga wangai, unakumbuka yule wa Yanga?
Sasa ushasema Dumbia wa Yanga. Unajua kuna Dumbia wa Yanga hivi, ngoja nikuulize swali tu. Kuna alikuja Alassane Kante na alikuja nani?
Na Conte.
Na Conte. Nani alionekana mzuri?
Hapo atajibu wao wenyewe.
Umeona eh? Lakini nenda sasa hivi walimleta Dumbia wao wao na sisi tumemleta Dumbia wetu sisi. Nani alionekana bora? Dumbia ana balaa.
Walisema wao ni AI she.
Nani?
Dumbia wa Young Africa.
AI. Basi tumewaletea kopi. Umeelewa? Mimi nachohitaji wewe kama mwangalie Karesto. Karesto kacheza mpira mzuri juzi, tumeangalia mechi tuliocheza na hawa nani wanajiita Mogadishu, sijui Mogadishu. Karesto kacheza dakika 10 lakini kama kacheza dakika 90 ni mtu ambaye anaonekana uwanja mzima. Hivyo hamuogopi yule mtu.
Lakini tunakumbuka hata ikuwa na yeye siku ya kile cha wananchi naye aliwasha, lakini siku zilivyoenda ikawa ni garasa.
Yanga wamezoea kuleta paka kina Ipe Manye, Mae, sijui Ipe Mae, sijui tunampata Ipe akikimbia mwili mzima paka uwanja unatikisika, mwili mzito. Lakini Simba sisi tunaenda kumchukua professional mchezaji ambaye anakuja kucheza mpira mzuri. Umeelewa? Kuna huyu Dumbia nani Ibrahim nani tulomchukua sasa hivi hapa. Ana balaa huyu. Sasa sisi tunachukua tu majina ya Ibrahim Ibrahim tu.
Nataka mashehe pale.
Tunataka mashehe tu. Yaani tukikosa kidogo tunaenda kwenye nuni. Tunasikia tu Al-Fatiha bismillah, tunapiga dua pale, Yanga anakufa.
Amcheke na yoyote.
Mimi nakwambia hivyo. Yaani Simba, mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba au mashabiki wa mpira tu wasiingie kwenye miemko isiyokuwa na nini na sababu. Simba ameacha kikosi chake kile kile cha mwaka jana. Na ndio kikosi ambacho kilikuwa tishio. Tumeelewa? Kikosi ambacho tulichokifanya usajili dirisha dogo na hakika hatujafungwa na timu yoyote. Kama kuna timu iliyotufunga ije hapa mezani, mimi natoa milioni 10. Kikosi tulichofanya usajili dirisha dogo, tumemleta Kibabage, tumemleta Libase Gwe, tumemleta Chama, tumemleta Anicent Oula, tumemleta mwingine nani? Uture. Simba hajafungwa na timu yoyote, sio kuanzia klabu bingwa Afrika, sio ligi ya ndani, Simba hajafungwa na mtu.
Zaidi ya sare tu.
Zaidi ya sare anashinda yeye. Sijui umeelewa? Sasa kikosi hicho unaenda kukibomoa, nataka nini? Juma tunapoenda kubomoa kikosi kimetufanyia tofauti na tulichokitarajia. Umeelewa?
Sasa mzee wa ungo, lakini sasa hivi nchi inatikisika, wanasema kwamba Shalulile ndio balaa jipya mjini. Nyie kama mashabiki wa mnyama mnasemaje hapo?
Nisikilize. Mimi nataka nikwambie neno la shila nini?
Shalulile.
Shalulile sijui Shalulile sijui, kwa sababu sasa hivi wenzetu wanachukua wachezaji wenye majina magumu. Kuna kocha wao paka kwanza
Manqoba.
Manqoba. Sasa huo ni mtihani wewe, unajipa shida ya kuongea. Umeelewa? Lakini mimi ninachohitaji kuwasema Shalulile kwetu ni mtu aliyofeli.